Mimi naitwa Daktari Dr. David Gaudens Cleopa Msuya, ni kaimu mkuu wa chuo cha Furahika Education College Center ya VETA Ilala, ambako hapa ni ofisini kwetu. Madarasa yetu ni mule ndani St. John. Kwanza niwakaribishe wanafunzi wote kwenye miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, kazi kubwa anaifanya. Sisi kama Furahika kupitia miradi ile ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii tunashirikiana nao na shirika la Furaha, tumejipanga kuendelea kupokea tena wanafunzi waombe kujiunga na hiki chuo kupitia miradi ya Jumuiya ya Wazazi Tanzania, kushirikiana na hicho chama, waje kusoma hapa bure, ambao mwanafunzi anagharimia vifaa vya kujifunzia darasani 50,000. Lakini pia tunamtafutia na kazi, tutawatafutia field nzuri kwa utaratibu ule ambao umewekwa. Kwa hiyo kwanza niwakaribisha wanafunzi wote ambao wamefeli darasa la saba, wamepata alama mbaya kidato cha nne, wafike kujiunga pale ndani St. John ambako ofisi zetu sasa zitakuwepo Buguruni Malapa, kilipokuwa chuo cha St. John zamani. Kubwa, miaka mitatu ya Rais Samia amefanya mambo makubwa upande wa mashirika. Mashirika mengi yamekuwa huru na wafadhili wamekuwa wameendelea kuwa huru kusaidia mashirika hayo kwa sababu hayabanwi kama wakati mwingine. Lakini Mheshimiwa Rais ametimiza kanuni na taratibu za utawala bora. Na tunaposema utawala bora tunagusa nyanja nyingi kwenye swala zima la elimu, afya. Unaweza kuona miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais amepeleka fedha ikiwemo kwenye elimu, madarasa yanajengwa, zahanati, vituo vya afya. Hii ni mafanikio mazuri sana ya Mheshimiwa Rais Samia. Lakini tunapomzungumzia Mheshimiwa Rais Samia, hatuzungumzi tu kama siasa. Tunazungumzia ni mwanamke aliyothubutu kuwa na roho ya uvumilivu, kwa sababu wako wanaume hawapendi kutawaliwa na wanawake. Na hii yako baadhi ya makabila, na hii iko baadhi ya wanaume wa Kitanzania ambao hawapendi kuongozwa na mwanamke. Mheshimiwa Rais, ninachompongeza yeye ni mfuatiliaji sana kwenye mitandao, anajua yote yanayoendelea, anafahamu, lakini amenyamaza. Anachoangalia kuleta fursa kwa Watanzania. Tanzania tunayo neema. Baada ya kumpata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, miradi ya fedha alizopeleka kwenye miradi ni nyingi sana. Hii miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais ni ukombozi kwa Watanzania, pesa nyingi ambazo ameziingiza. Kwa hiyo mimi ni rai yangu tuwaombe wananchi wote tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ili afikie ndoto ile. Miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais anaitekeleza sasa, mingine ameikuta wakati wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na Mheshimiwa Rais miradi ile ambayo ilisuasua ameingiza fedha nyingi ili kuhakikisha inafanikiwa. Unaweza kuona hata bwawa la Mwalimu Nyerere lilianza na yeye akiwemo ndani, Mheshimiwa kama makamu wa rais, lakini anajua liliishia wapi, ameingiza fedha na sasa limeanza kutoa umeme, limeshaanza kujazwa maji. Hayo ni mafanikio pekee. Lakini pia Mheshimiwa Rais hakuna mradi ambao ameuacha, iwe kwenye barabara, kwenye vituo vya afya, kila nyanja amegusa. Kwa hiyo Watanzania wote tumuunge mkono, tuache bla bla za wanasiasa, tuache maneno ya watu ambao wana nia mbaya, tuache. Sisi ndo Watanzania, sisi ndo nchi ya kwetu, sisi ndo tunayeona tuko wapi na tunakwenda wapi. Tumshukuru Rais Samia kunyamaza kwake na kufuatilia mambo mbalimbali na kuendelea kutuamini na kuendelea kutuvumilia sisi Watanzania. Tumpongeze, tumuheshimu, tumuombee ili afikie malengo yake. Hapa Tanzania tuna mabaraza ya watoto. Mabaraza ya watoto ni muombe Mheshimiwa Rais na Waziri wa Elimu aangalie kuyapatia uhuru yale mabaraza ya watoto. Kila shule Kuwe na mabaraza ya watoto. Mabaraza ya watoto yakiundwa vizuri na kwa usimamizi mzuri kwenye utawala huo wa Rais Samia itasaidia sana. Kwa nini nasema itasaidia sana? Wanafunzi watakuwa huru kueleza matatizo yao ikiwemo unyanyasaji. Ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji unaoendelea sasa hivi, unakuta baba anatamani kulala na mwanae, unakuta mwanae anatamani kulala na kaka yake, baba anambaka mwanae chooni. Kumekuwa na mambo mengi, lakini hao yote mabaraza ya watoto yatafichua, watajadili, watazungumza, na mfumo mzuri mabaraza ya watoto kuwe na wajumbe ambao ni walimu wao. Kama mabaraza yale kiongozi ni mwenyekiti nani mwanamke, basi mwenyekiti wa lile baraza ni mwanamke, mabaraza ya watoto, basi kama yako shuleni na mwalimu mmojawapo wa kike awe mjumbe kwenye yale mabaraza, ili wanafunzi wawe huru wa kike, ili wanafunzi wa kiume pawe na mjumbe mwalimu wa kiume, wawe huru zaidi wa kueleza changamoto zao ambazo wanakutana nazo. Tuliona huko nyuma mabaraza ya watoto wakati wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, yako maeneo mabaraza ya watoto tuliyasikia yapo, lakini sasa hivi hatusikii. Sisi tunataka ukatili ukomeshwe kwa kuunda mabaraza ya watoto yasikike, wapewe uhuru watoto. Mabaraza haya yakisimamiwa vizuri ndio yanayokomesha ukatili, mambo ya kulawiti, mambo ya kufyonzwa watoto, kufinywa, kufanya itasaidia sana. Lakini tunahitaji elimu. Elimu nyingi za unyanyasaji ziko mijini tu, vijijini bado tatizo lipo. Watu wanauana kila siku, mtu anamkata mapanga mkeo, mwanamke naye anamwagia maji mumeo, maji ya moto ya kupikia ugali. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Sasa mimi kama mjumbe na ni balozi wa watoto hapa Tanzania, balozi wa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, niiombe sana serikali kuweka utaratibu mzuri wa kupunguza malalamiko ya ukatili kwa watoto. Watoto kwa ajili ya kuajiriwa tu, hapana. Tuandae wa vijana ili kesho na kesho kutwa wenyewe waweze kujiajiri na wafurahie matunda ya ujuzi walio nao. Kwa hiyo ndio maana mitaala ya sasa ya VETA inahitaji vijana wafundishwe vitendo ili waweze kuwa na uwezo wa kutosha. Kwa hiyo mimi rai yangu kubwa, serikali ichukue hatua sasa kwa wadada poa na hata vijana wa kiume wanaojiuza. Wanaonekana hao viongozi wengine wanawaona wanaume ambao wanajiuza, wako wanaume wanajiuza huko, wanajiita mashoga, wanaona kwenye mabaa humu hapo. Serikali ichukue hatua, ichukue hatua hawa, kwa sababu tusipochukua hatua hao wana umoja wao, wana vyama vyao vya ushoga na vina nguvu na vina hela. Sasa hata kama vina hela, kuna mtu anashindana na serikali? Tukikemea tu kwenye vyombo vya habari haitasaidia kama serikali haiwezi kuchukua hatua kwa mashoga na wanaojiuza. Hatutakuwa tumefikia malengo. Badala yake, wanafunzi wengi tunaowaelimisha sasa, wakiona ajira hakuna wataenda kujiuza, wakiona ajira hakuna wataenda kuvuta bangi, wakiona ajira hakuna watakata tamaa. Sasa wakati umefika wa miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia wa viwanda vinafanya kazi, itasaidia vijana wote ambao wana ujuzi wao watakwenda kwenye viwanda vyetu kufanya kazi kama wamesoma na wakaelewa, wakapata impact nzuri. Serikali anaposema ajira hazipo, watu wanakosea. Ajira zipo, wewe unakosa kazi, mwenzako anaajiriwa. Tatizo kila mtu anafocus serikalini. Kila mtu anafocus serikalini. Sasa kama kila mtu anafocus serikalini, ni serikali haiwezi kuajiri nchi nzima. Haiwezekani. Kwa bajeti ipi? Haiwezekani. Serikali imetusaidia kuwa na viwanda vingi, wawekezaji ni wengi. Hawa tunao watreni sasa waende kwenye viwanda vyetu, waende wakajiajiri wenyewe, waende kwenye private sector. Huko ndiko kuna soko la ajira kubwa kuliko serikalini.
Mheshimiwa, kwa kumalizia, labda mmewafikia watu wangapi kwenye huu mpango wa kuwapokea wanafunzi kuanzishia?
Toka mwaka 2021 Sisi mpaka leo tumepokea kupitia mradi wa shirika la Furahika ambalo liko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii hapa Tanzania, kwenye mradi wetu ambao kuendeleza vijana elimu bure, tumeshawafikia wanafunzi 2400 kwa sababu wanafunzi ambao wanasoma hapa wanasoma free kama nilivyowaeleza. Kwa hiyo wapo wanakuja, na sisi tunawalenga wale ambao wazazi hawana uwezo kabisa, ili wawalete hapo, isiwe sababu kukosa kufeli darasa la saba si mwisho wa mafanikio. Kufeli darasa la saba sio mwisho wa mafanikio, wala kufeli kidato cha nne sio mwisho wa mafanikio. Ukiwa serious, tunao wabunge wa darasa la saba wamejiendeleza, saizi na wao wanaitwa madokta. Kwa hiyo tunaamini na unapopata vyeti vya VETA wewe ni rahisi kwenda kusoma chuo kingine chochote ukajiendeleza, lakini lazima uanzie kwenye vyuo vya ufundi ambavyo vitakujenga, vitakusaidia kwa malengo yako. Na tunatarajia kupokea wanafunzi 320. Kwa hiyo dirisha hili sasa ndio tumeanza kuwapokea wanaosoma bure hapa kwetu. Dirisha hili lita expire tarehe 26 mwezi wa 5. Tunafunga dirisha la usajili la kuwapokea vijana nchi nzima. Kama wapo wakiona kwenye mtandao waje wasome hapa, ni sehemu sahihi, kimbilio la wanyonge kwa yoyote mwenye nia ya kusoma. Sisi hatuchukui ada kama inavyosemekana huko, no. Uzuri mahali hapa Mheshimiwa Waziri anapajua, makatibu wakuu baadhi yao wengine wameshafika hapa. Kwa hiyo tunachomshukuru Mungu kwamba tumejipanga kuunga mkono serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia kwa ajili ya elimu bure.